Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Marekani yakadiria kwamba kati ya watu 100,000 na 200,000 watakufa kutokana na virusi vya korona nchini mwake. Nchi kadhaa za Afrika zaendelea kuripoti vifo na maambukizi ya korona, Ethiopia ikiahirisha uchaguzi mkuu ili kudhibiti maambukizi. Jumatano mosi Aprili mwaka 2020 kutoka Washington DC, Marekani. Hii ni Duniani Leo, dakika 30 za habari kutoka sehemu mbalimbali kote duniani. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Ikulu ya Marekani, White House, inakadiria kwamba kati ya watu 100,000 na 244,000 nchini Marekani watakufa kutokana na virusi vya korona iwapo hatua ya watu kutokaribiana itatekelezwa. Maafisa wanasema kati ya watu milioni 1.5 na milioni 2.2 wangekufa iwapo hawangefuata ushauri wa kutokaribiana.
This is a projection, and it's a projection based on using very much what's happened in Italy and then looking at all the models.
Haya ni makadirio kwa kutumia hali ilivyotokea Italy na kwa kutumia mifumo iliyopo.
And so as you saw on that slide, that was our real number, 100,000 to 200,000.
Makadirio yetu ni kwamba kati ya watu 100,000 na 200,000 watakufa. Tuna matumaini kwamba tunaweza kujaribu kupunguza idadi hii kila siku.
We think that that is the range. We really believe and hope every day that we can
Hatuwezi kusema asilimia 100 ya Wamarekani wanafuata maagizo na kufanya wanavyostahili kufanya.
because that's not assuming 100% of every American does everything that they're supposed to be doing. But I think that's possible.
Dr. Anthony Fauci anayeongoza juhudi za kupambana na korona Marekani amesema hii ni hali ambayo wanastahili kutarajia, akiongezea kwamba wanataka kufanya vizuri zaidi ya makadirio yao.
This year, there'll be several things that will be different. Our ability to go. We don't accept that number that that's what's going to be.
Hatukubaliani na hizi namba, lakini ndivyo itakavyokuwa.
We're going to do everything we can to get it even significantly below that.
Tutafanya kila tunaloweza kupunguza namba hizi. Kwa hiyo sitaki kuwapa ujumbe wa kuchanganya.
So, I don't want it to be a mixed message. This is the thing that we need to anticipate, but that doesn't mean that that's what we're going to accept.
Hili ni jambo ambalo tunatakiwa kulitarajia, lakini haimaanishi kuwa tutakubali.
We want to do much, much better than that.
Tunataka kufanya vizuri zaidi ya hapo tulipo.
Rais Donald Trump ameonya Wamarekani kwamba uchungu zaidi unatarajiwa katika muda wa wiki mbili zijazo, idadi ya vifo ikitarajiwa kuongezeka zaidi na kufikia maelfu ya watu. Trump ambaye amekosolewa kwa kukosa kuchukulia janga la korona kwa uzito unaostahili katika hatua za kwanza, ametoa wito kwa watu kufuata mwelekeo wa maafisa wa afya na kujizuia kujikusanya katika makundi ya zaidi ya watu 10, kufanyia kazi nyumbani kwao na kujizuia kwenda katika migahawa na baa. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza visa 11 zaidi vya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Kati ya wagonjwa hao ni kundi la watoto wanaoimba kwaya. Walithibitishwa kuambukizwa korona baada ya kurudi Uganda kutoka Uingereza. Katika hotuba ya moja kwa moja kupitia televisheni, Museveni amesema wanakwaya hao walitengwa walipowasili Uganda. Hakutoa taarifa zaidi kuhusu wagonjwa hao. Wizara ya Afya imesema kati ya 11 kuna watoto 6 wenye umri kati ya miaka 7 na 10 wanaoishi katika nyumba za kanisa hilo la Watoto Church Kampala. Taarifa ya kanisa hilo inasema kundi hilo la kwaya husafiri katika nchi mbalimbali ikiwemo Marekani, Kanada na Uingereza. Idadi ya watu ambao wameambukizwa korona nchini Uganda hadi wakati tukiandaa ripoti hii ni watu 44. Burundi na Sierra Leone ambazo zilikuwa hazijaripoti maambukizi ya korona Afrika zimeripoti maambukizi hayo jana Jumanne. Kumekuwepo taarifa za mashaka kufuatia ripoti za awali kwamba Burundi ilikuwa haijarekodi kisa chochote cha maambukizi ya korona, huku msemaji wa rais akisema kwamba nchi hiyo ilikuwa inapitia hali ya kipekee kwa sababu inamtegemea Mungu sana. Waziri wa Afya Thadi Ndikumana alitangaza Jumanne kwamba raia wake wawili wamegunduliwa kuambukizwa korona baada ya kurudi nchini humo wakitokea Rwanda na Dubai. Nchini Sierra Leone, mwanaume mwenye umri wa miaka 37 amegunduliwa kuambukizwa korona baada ya kurejea nyumbani kutoka Ufaransa na baada ya kumaliza siku 14 za kutengwa. Serikali imesema haijafunga shughuli zote kabisa, lakini imetangaza hali ya dharura ya kiafya kwa muda wa mwaka mmoja, safari za ndege kupigwa marufuku na shule kufungwa. Botswana imetangaza kifo cha kwanza kutokana na korona saa chache baada ya kuthibitisha kisa cha kwanza cha maambukizi, mtu aliyekufa.
Ni mwanamke mwenye umri wa miaka 79 aliyerejea Botswana kutoka Afrika Kusini.
Waziri wa masuala ya haji wa Saudi Arabia Mohammed Benten amewaomba Waislamu kote duniani kusitisha kwa muda mipango ya matayarisho ya haji kwa mwaka huu kutokana na hali isiyofahamika kutokana na janga la korona. Mapema mwezi huu Saudi Arabia ilisitisha ibada ya Umra inayofanyika wakati wowote mnamo mwaka mzima kutokana na hofu ya kuenea kwa virusi vya korona katika mji mtakatifu wa Mecca kwa Waislamu. Waziri Benten anasema utawala wa kifalme unatilia maanani zaidi afya ya Waislamu na raia wake na hivyo kuzitaka nchi zote kusubiri hadi hali inarudi kuwa ya kawaida. Wizara ya afya ya Saudi Arabia imetangaza kwamba kuna watu 1600 walioambukizwa na virusi vya korona nchini humo na watu 10 wameshafariki. Mataifa mbalimbali ya dunia yanasaidiana kwa misaada ya vifaa vya afya katika kupambana na janga la COVID-19. Hii leo ndege ya kijeshi ya Russia iko njiani kuelekea Marekani ikiwa na msaada wa huduma dharura kufuatana na Wizara ya Ulinzi ya Russia. Taarifa ya wizara hiyo imeeleza kwamba ndege ya aina Antonov 24 imesheheni maski na vifaa vya afya bila ya kutoa maelezo zaidi. Wiki iliyopita Russia ilipeleka msaada wa vifaa na wataalamu hadi Italy, nchi ya pili inayoathirika zaidi baada ya Marekani kutokana na janga hili. Msemaji wa ikulu ya Russia Kremlin, Dmitry Peskov, amesema Rais Trump amekubali kwa taadhima msaada huo. Hata hivyo, wachambuzi wanasema wakosoaji wake hawatafurahia kitendo hicho. Uturuki nayo imepeleka msaada wa vifaa vya afya hii leo huko Hispania na Italy katika kusaidia kupambana na janga la korona. Nahodha wa manuari ya Marekani inayotumia nishati ya nyuklia na kubeba ndege za kivita Theodore Roosevelt ameiambia Pentagon kwamba mlipuko wa virusi vya korona umeenea kwa haraka ndani ya manuari yake na anataka msaada wa dharura kuwaweka karantini wanamaji wake. Lakini waziri wa ulinzi Mark Esper alikataa jana kuwatoa wanajeshi hao nje ya manuari wakiwa wanakabiliwa na hali karibu sawa na abiria wa meli za utalii waliokumbwa na COVID-19 sehemu mbalimbali za dunia. Nahodha Brett Crozier ametuma barua ya ukurasa 4 kueleza kwamba wameshindwa kudhibiti kuenea kwa ugonjwa unaosababishwa na COVID-19 kati ya wanamaji wake 4,000, akieleza hali mbaya ndani ya meli hiyo iliyotia nanga katika kisiwa cha Marekani cha Guam katika bahari ya Pacific. Bei za hisa katika masoko ya hisa zimeanza kushuka tena hii leo mwanzo mwa robo ya pili ya fedha duniani baada ya kufunga robo ya kwanza kwa kuwa na kiwango kibaya kabisa cha hisa tangu uchumi wa dunia kudumaa miaka ya 1930. Bei katika masoko ya Ulaya yalishuka hadi 6% hii leo na katika masoko ya Asia bei zilishuka kwa 4.5%. Wataalamu wanasema kushuka kwa hisa katika enzi hii ya virusi vya korona imekuwa jambo la kawaida, lakini inatishia uchumi wa dunia. Bei ya mafuta nayo imeshuka sana, ambapo hivi sasa pipa la mafuta ghafi linauzwa kwa dola 25. Wabrazil waliolazimika kubaki majumbani kutokana na janga la virusi vya korona walikuwa wakipiga sufuria na karai kutoka majumbani mwao jana usiku, wakati Rais Jair Bolsonaro alipokuwa analihutubia taifa juu ya janga hilo. Jana ilikuwa siku ya 15 mfululizo kusikia makelele hayo katika miji ya nchi hiyo kumpinga kiongozi wao. Bolsonaro ni miongoni mwa viongozi wachache wa dunia walioshikilia kwamba virusi havisababishi madhara makubwa kuliko kufunga kabisa shughuli zote za kiuchumi. Lakini alibadilisha msemo wake kwamba ni homa ndogo na kusema ni changamoto kubwa katika kizazi chetu. Licha ya msimamo wake huo unaungwa mkono na wafuasi wake, wa Brazil wamelazimishwa na serikali kubaki majumbani, wakati wizara ya afya ya Brazil ikieleza kwamba kuna zaidi ya watu 5,000 walioambukizwa na virusi vya korona na zaidi ya 200 wameshafariki.
Idadi ya watu mitaani na katikati mwa mji wa Goma, Kivu Kaskazini, imepungua kwa kiasi kikubwa baada ya kuripotiwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya korona mjini humo jana Jumanne. Watu wanasalia majumbani mwao kwa hiari bila ya mamlaka kutoa amri ya kutotoka nje, wakihofia kuambukizwa virusi vya korona. Anavyoripoti mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika.
Serikali ya Marekani imetoa msaada wa dola milioni 6 kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusaidia kupambana na maambukizi ya korona.
Hali hii ya wasiwasi yaendelea na kuongezeka katika miji mbalimbali hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama mji wa Goma, Kivu Kaskazini, ambako kumetangazwa kisa kimoja cha korona hapo jana na gavana wa mkoa huu Nzanzu Kasivita. Baadhi ya wananchi wakiwa na uhoga kama huyu Chernozen Kambale, mfanyakazi wa serikali.
Tunaogopa kwani maladie kunaua watu. Na eske kama tuko tunafuata, eske leo kwa Goma tuna mahôpitaux yenyewe inaweza kukamata watu wengi? Mahôpitaux zote ni za kidogo, vitanda vingi katika mahopitali ni za kidogo. Alo kama watu wanakuwa contaminés wengi, watawatia wapi?
Huku vyakula vikiwa vimepanda bei, kwani mipaka imefungwa na sehemu ambako walikuwa wakitosha chakula kama tomato, viazi, kote imekuwa vigumu kupafikia. Kasoki Zawadi Dezanje ni mfanyabiashara wa tomato.
Inatingiza nchi yote, hata binakuwaka nani magonjwa zinakuwaka mbalimbali, me abafunga kanisa, me na kanisa inafungiwa.
Na Bindu Odete anayeuza mafuta asema sababu ya vyakula kupanda bei.
Kisi tulikuwa nunua kwa bei ya zamani haiko njo kisi tuko nauza kwa leo hii. Pamefunga mabarrières kuhusu ile corona, vraiment vinasikitisha sana.
Wengine wakilazimika kujiunga katika makundi mbalimbali ya kimaendeleo kama njia moja ya kupata usaidizi kutoka kwa majirani ama marafiki, kwa sababu hawana lolote la kufanya na hakuna namna ya kuenda sehemu mbalimbali. Neema Siku Lilidi ni kutoka kundi la muungano wa wanaojitolea kwa ajili ya kuhudumisha amani JVPP.
Ikala fasi moya tukakusudia kutia mchango kidogo kidogo, kuona wakati ya malali ya korona nafika inakie naharibisha kila activités zote zinafanyikanaka. Njo tumesema tutie kidogo yetu fasi moya, tuangalie bamama kama watapiganisha ye maisha batoto basikufe kunyumba na njala.
Serikali ya Marekani ikiwa imetoa msaada wa milioni 6 kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kupambana na virusi vya korona ambavyo hivi sasa visa vimefikia 109, vingi vikiwa katika mji wa Kinshasa. Hoser Malvika, Sauti ya Amerika, Goma.
Ethiopia imeahirisha uchaguzi mkuu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hatua hiyo imeungwa mkono na wanasiasa wakuu wa upinzani. Uchaguzi huo ulikuwa umeripotiwa kuwa mtihani mkubwa kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed katika nchi hiyo inayotajwa kuwa miongoni mwa nchi zenye serikali zaidi Afrika. Nchi hiyo imethibitisha visa 25 vya maambukizi ya virusi vya korona. Abiy ameahidi kuokoa uchumi wa nchi hiyo na kuleta mabadiliko makubwa ya utawala yaliyopelekea kuachiliwa huru kwa wafungwa wa kisiasa, waandishi wa habari na wanaharakati wa upinzani. Chaguzi za awali zimekumbwa na visa vya udanganyifu katika hesabu ya kura. Mfumo wa uchaguzi Ethiopia ni wa bunge. Mtoto mwenye umri wa miaka 13, Ismail Mohammed Abdul Wahab kutoka London, aliyethibitishwa kuambukizwa korona, ameaga dunia. Ismail anaaminika kuwa mtu wa umri wa chini zaidi Uingereza kufariki kutokana na korona. Hakuwa anasumbuliwa na aina yoyote ya maradhi kabla ya kuambukizwa korona. Taarifa ya familia yake imesema kwamba hakuwa karibu na mtu yeyote kutoka familia wakati alipokufa kutokana na hofu ya kuambukiza watu wa familia yake. Familia imesema imevunjika sana moyo kutokana na kifo cha Ismail. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameingia siku ya 6 ya kujitenga nyumbani kwake baada ya kugunduliwa kuambukizwa virusi vya korona. Naye mpiga picha rasmi wa Johnson ametangazwa kuambukizwa virusi hivyo hatari. Gazeti la Sun limeripoti kwamba Andre Parson amejitenga baada ya kutembelea kituo maalum kinachowahudumia wagonjwa wa korona mashariki mwa London. Boris Johnson na waziri wake wa afya walithibitishwa kuambukizwa korona sawa na afisa mkuu wa matibabu Uingereza Chris Whitty. Johnson anatarajiwa kumaliza siku 7 za kujitenga kesho Alhamisi, lakini baadhi ya wabunge wa upinzani kutoka chama cha Labour wanamtaka aendelee kujitenga kwa muda wa siku 14. Nakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi tu, mtazamaji usiende mbali, tunarejea na sehemu ya pili.
Karibu tena katika sehemu ya pili ya Duniani Leo. Haya ni matangazo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Katika mji wa New York hapa Marekani, ambako kuna takriban kesi 15,000 zilizothibitishwa za COVID-19, mmiliki mmoja wa mgahawa amebuni njia ya kusaidia watu walioambukizwa virusi hivyo hatari. Anachangisha fedha na kisha kupeleka chakula hospitalini. Mwandishi wa VOA Aaron Feda ameandaa ripoti ifuatayo kutoka New York, inasomwa na Mkamiti Kibayasi.
Luca Di Pietro anamiliki migahawa mitano ya Kitaliano huko New York City. Wakati gavana wa jimbo hilo alipoamuru migahawa yote kufungwa isipokuwa kwa huduma ya kuagiza na kupeleka chakula, Di Pietro aliamua kuacha mmoja wa migahawa yake wazi ili kutoa huduma kwa jamii. Machi 19, mteja ambaye alitaka kusaidia kwa njia fulani aliagiza sahani 40 za chakula zipelekwe kwa madaktari pamoja na wauguzi kwenye hospitali moja huko New York City.
It made me realize that these people were already overwhelmed.
Imenifanya nigundue kwamba watu walikuwa tayari wamezidiwa.
Anything that could be done from the outside was greatly appreciated.
Kitu chochote ambacho kinaweza kufanywa kutoka nje ya hospitali kilikuwa kinashughulikiwa sana.
Wazo hilo lilimsaidia Di Pietro kuijumuisha familia yake pamoja na wafanyakazi wake kutoa msaada. Kwa pamoja wametengeneza mtandao na kuanzisha programu inayoitwa Feed the Frontlines NYC. Isabella Di Pietro ni mtoto wa kike wa mmiliki katika mgahawa huo.
I had a friend help me build the website pretty much.
Nilikuwa na rafiki yangu alinisaidia kutengeneza mtandao huu siku kucha. Hivyo basi tumefanya kazi hii pamoja na kuja na jina. Tumepata watu wanafanya kazi kwenye mitandao ya kijamii na tulipata majibu mazuri yenye hamasa tangu wakati huo.
Tangu programu hiyo ilipoanzishwa, Feed the Frontlines NYC imechangisha zaidi ya dola 100,000 na kupeleka vyakula vya kutosha. Jerome Capelus wa TCG Player, ambaye pia ni mfadhili, anaelezea hapa.
Yeah, I'm a donor. It was a very easy decision.
Ndiyo, mimi ni mfadhili.
It's kind of a win-win.
Ulikuwa ni uamuzi rahisi sana.
Luca can keep some people employed and most importantly, get some love, gratitude, and food to frontline healthcare workers.
Ni ushindi. Lusha anaweza kuendelea kuwa na baadhi ya wafanyakazi na muhimu zaidi ni kupata upendo, shukrani kwa chakula kwa wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele.
Let's pray for them. They should be here soon.
Wauguzi wa huduma za afya wanamwelezea Di Pietro kuwa pia anawasaidia wauguzi kuokoa muda wao wa kazi. Hawana tena muda wa kutoka nje wakati wamevaa mavazi yao ya kujikinga na virusi kwenda kupata chakula na kisha kurejea ndani, hasa ikizingatiwa kuna uhaba wa vifaa vya kujikinga na pia wagonjwa wanaongezeka saa hadi saa. Di Pietro na wafadhili wake wamesaidia kuokoa maisha.
As this effort is going on, more restaurants are reaching out, and also food vendors, coffee vendors.
Wakati juhudi hizi zinaendelea, migahawa mingi inajaribu kufanya hivyo pamoja na wachuuzi wa vyakula pamoja na wauzaji wa kahawa.
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Let's pray for them. They should be here soon.
Tume ya afya nchini China imeripoti maambukizi mapya 36 ya virusi vya korona, siku moja baada ya kusema kwamba kesi zote za dalili ya maambukizi zitajumulishwa katika orodha rasmi ya maambukizi. Tume hiyo imesema kulikuwa na kesi 130 za watu walioonyesha dalili za maambukizi katika kipindi cha saa 24 na wawili kati yao walithibitishwa kuambukizwa. Hadi sasa kuna kesi 1367 za watu wanaoonyesha dalili za maambukizi. Hatua ya kutangaza idadi ya watu wanaoonyesha dalili za maambukizi ya korona imechukuliwa huku maafisa wakihoji idadi ya watu walioambukizwa ambayo awali ilijumulisha tu wale walioonyesha dalili za kuambukizwa. Japo idadi ya watu walioambukizwa na virusi vya korona hawaonyeshi dalili na haijulikani, wanasayansi wanasema wanaweza kuambukiza wengine virusi hivyo vya korona na kuugua baadaye. Kwa karibu mwongo mzima, wafugaji ambao wako katika maeneo yanayokumbwa na ukame kaskazini magharibi mwa Kenya wamekuwa wakitegemea malipo ya pesa taslim kutoka kwa serikali ili kuhimili mzunguko unaotokea wa vipindi vibaya vya ukame na wakati mwingine mafuriko. Lakini wafugaji wanasema malipo hayo hayawafikii kwa wakati unaofaa na kuwasababishia hali ngumu kimaisha. Mwandishi wetu David Lomuria ameandaa ripoti ifuatayo kutoka Lodwar, Kenya, inasomwa na Hadija Riami.
Philip Lopili amekuwa akifuga kondoo na mbuzi kwa zaidi ya miaka 60 katika eneo kavu la Kenya kwenye kaunti ya kaskazini magharibi ya Turkana. Ukame mwaka jana ulifuatiwa na mafuriko makubwa sana mwaka huu na kuua maelfu ya mifugo katika eneo hilo. Lopili ambaye amepoteza wanyama 114 mwaka jana anasema hali ya hewa ya Turkana imebadilika na kuwa mbaya sana.
Miaka imebadilika, sio katika siku za nyuma mvua ilikuwa ikinyesha kila baada ya miezi 6, lakini hivi sasa inakaa muda mrefu bila ya kunyesha. Hii ni rekodi. Kuna mvua ambazo ni ndogo ndogo. Hii ni rekodi tofauti, ni mara ya kwanza nimeona hali hii.
Mfugaji Ruth Akiru anasema sio tu wanyama ambao wanataabika.
Miti inapokauka inaanza kufa. Unaweza kuwaona mbuzi wawili wamekufa kwa pamoja. Hawana chakula na inakuwa vigumu zaidi kwa binadamu.
Mwaka 2012 Kenya ilianzisha mpango wa malipo ya fedha taslimu kuwasaidia wafugaji walioathiriwa na hali mbaya sana ya hewa kutokana na hali ya jotojoto ulimwenguni. Lakini kwa watu wa Turkana wanasema misaada siku zote haifiki kwa wakati. Moit Nawoi, mfugaji wa Turkana, anaelezea zaidi.
Tumepokea mwezi Septemba, hawakutupa kitu mwezi Oktoba, na halafu Novemba tulipewa. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tunapokea, lakini katika muda wa miezi 3 iliyopita hatujapokea chochote kwa karibu malipo ya miezi 2.
Mamlaka ya kitaifa ya kufuatilia ukame Kenya inasema wana uhaba wa fedha kuwasaidia wafugaji wote wenye shida. James Oduor wa mamlaka ya kitaifa ya kufuatilia ukame Kenya anaelezea.
We know what we are doing, we know where we are going.
Tunajua tutakachofanya, tunafahamu tutakifanyia wapi, lakini kwa sababu ya rasilimali tumekuwa polepole kidogo kufanikisha tunachotaka kufanya. Kwa hiyo rasilimali ni tatizo kubwa sana.
Wakati huo huo, wafugaji kama Akiru na Lopili wanaweza tu kusubiri msaada na kuweka matumaini kwa pengine hali ya hewa haitakuwa mbaya sana. Hivi sasa ni mwanzo wa msimu wa kiangazi kaskazini magharibi wa Kenya na jua linatarajiwa kuwa kali sana.
Unatazama Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tuangazie sasa maswala ya teknolojia. Mlipuko wa virusi vya korona umelazimisha watu kubadilisha maisha yao na wengi kukumbatia teknolojia katika kufanikisha shughuli zao za kila siku. Nchini Kenya, wanafunzi wanalazimika kusoma wakiwa nyumbani kwa kutumia teknolojia ya kisasa na huduma ya internet. Hata hivyo, sio watu wote Kenya wana uwezo wa kutumia teknolojia kufanikisha shughuli zao, anavyoripoti Hubbah Abdi kutoka Nairobi.
Viwango vya matumizi ya teknolojia vinazidi kushika kasi kinyume na ilivyokuwa awali. Taifa la Kenya likitajwa kama mojawapo mataifa yaliyopiga hatua katika kutumia teknolojia, hususan uvumbuzi wa matumizi ya simu kutuma na kupokea fedha maarufu M-Pesa, ambayo sasa inatumika na mataifa mengi ya ulimwengu. Lakini taswira ni tofauti katika mitaa ya mabanda ambapo kitu cha msingi kwa wengi ni chakula. Hivyo wakazi wanaoishi kwenye mitaa hii ambayo mara nyingi huwa haina umeme wanaachwa na maswali mengi zaidi ya majibu wanapotekeleza amri ya kutotoka nje.
Lakini utapata kwamba kazi zao nyingi hazihitaji kufanya kazi katika tarakilishi ama katika simu. Sasa utapata kwamba kuna hiyo tofauti. Sasa ukizungumzia katika ile hali ya kufanya kazi, wale ambao wako kwa ofisi ndio wanaweza wakafanya kazi bila shida yoyote wakitumia mtandao. Lakini wale watu wanatoka katika vitongoji duni, wale ambao wanatakana kufanya kazi na mikono zao ili waweze kujilisha, au nadhani hawahitaji mtandao kufanya kazi.
Hayo yanajiri huku serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ikiidhinisha mpango wa kusambaza mtandao wa intaneti kote nchini. Mpango huu unalenga kutoa huduma hizo katika maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi. Aidha, hatua hiyo inalenga kuboresha mchakato wa elimu kwa wanafunzi ambao wamelazimika kusalia nyumbani. Hata hivyo, changamoto ni kwa wanafunzi ambao wanaishi maeneo yasiyo na umeme.
Jambo kubwa ni kwamba wale ambao wako zile miji za mbali sana kama tuseme Turkana, Samburu, hao majamaa kwanza hawana kuna shule zile ambazo hazina hata dawati la kwanza. Umeme ni shida, hawawezi wakapata hata umeme.
La tatu ni kwamba hata huu mtandao ambao tunazungumzia haupo Kenya mzima.
Teknolojia mpya inayoendelea kukua, hasa ikizingatiwa kuwa kampuni nyingi zimeanza kutoa huduma zao mbali na majengo yao ili kupunguza maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Kwa wengine kuna hofu ya matumizi hayo.
La muhimu ni kwamba kama unatumia mtandao wa kijamii hapa, ni muhimu uweke zile vikingi ambazo zinaweza kukusaidia ili uweze usikue hacked. Hiyo ni jambo ambalo linafanyika kila siku, kwa sababu saa hizi wapeleka kadi yako kwa online ili uweze uoda kitu chakula ama uoda kitu vitabu ama kile chochote ambacho wataka kununua katika mtandao. Sasa itakuwa ni jukumu lako kama wewe mtumizi uweze kuhakikisha kwamba uko na kila kitu ambacho chatakikana ili kuweza kukuzuia kutokana na hacking.
Asilimia kubwa ya watu sasa wanatumia teknolojia ambayo inaleta mabadiliko makubwa kwa kasi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tunakamilisha Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Hadi kesho panapo majaliwa, lakini ni wajibu wetu kukueleza maagizo ya maafisa wa afya ndiyo ya muhimu zaidi. Tutaweza hili na tutafanikiwa kwa pamoja tukifuata maagizo hayo. Tujikinge na maambukizi ya virusi vya korona. Epuka kuliko na idadi kubwa ya watu, na kama inawezekana, tafadhali salia nyumbani kwako. Naitwa Kenneth.